Naweza nikawa na target na Kenya kidogo, maybe a little bit tunaweza tukaanza kupasua pasua pia na Rwanda. Tuna partnerships kadhaa ambazo tunaweza tukazifanya nje, either sio za kwetu au ni za watu wengine. Hivyo ni vitu ambavyo ninajaribu kuvifanya. So the main goal ya mimi kwa sasa hivi ni hii keki yetu ya Tanzania isiwe tunapambana nayo, tunavamiana nao na vijana ambao wanakuwa sasa hivi wanatamani tuwaachie nafasi waweze kufanya vitu vingi.
Okay.
Wao wanatakiwa tuende tutoke nje, tuende tukachanue njia, watupigie tu, "Ah, kaka bwana uko London bwana, mimi sina sehemu ya kulala huko, naomba nije kwenye kochi lako hapo." Naambia samahani, yuko mfalme wa Uingereza hapa leo, labda uje kesho, leo nitakutumia hela kwenda hoteli fulani. Yaani kuna vitu ambavyo unatamani uende tu nje, wao waruhusu waje sasa na wao, lakini sio tubanane hapa kila siku. Watoto wanakuwa hapa hapa, vijana wanatamani na wao waache nafasi, na umebanana nao kila siku, unaanza kushindana na watu kila siku. So my plan is kuanza kufanya hivi kwenye film industry ambayo haifanyiki sana.
Oh.
Ni ngumu, lakini tutapambana na tutaliweza kiukweli. Kama mmeona miaka yangu 3 nimekuwa nikijaribu kuweza kutoka, so I think hopefully inshallah tunaweza tukafanya jambo. Ni hayo.
Okay, nice. Safi. Kwenye muziki nataka unitajie wasanii watano wa sasa hivi ambao unaamini wanafanya vizuri. Kwa nini unacheka?
Ngoja kwanza, kufanya vizuri ni nini?
Okay, wewe unaiwekaje kufanya vizuri?
Kufanya vizuri kwa mimi ninavyodhani
Ehe.
ni mziki kusikika vibaya mno nje ya Tanzania, nje ya Tanzania.
Yeah. Okay.
Mi ndo naona ni kufanya vizuri because trust me, hatuwezi kuendelea kurate wasanii wakubwa kwa jinsi wanavyofanya vizuri ndani ya nchi.
Yeah.
Ni uzembe. Umeshanipata? Msanii mkubwa ni yule ambaye sasa ameshaweza kuongea na sisi, tumempa tiketi, katutangaze nje, yani kachape vitu huko nje, yani sisi tunataka tukuone huko nje unasumbua vibaya mno. Yani ndio hiyo tunaweza tukasema sasa tunakurate wewe msanii mkubwa. Kwa mimi ukiniambia wanaofanya vizuri, hiyo ni moja kati ya category zangu mimi, na inaweza sio category ya kila mtu.
Okay. Yeah. Sawa.
Yes, watu wengine wanaweza kuwa na category ya kwamba eti nyimbo gani kwa sasa hivi ni nzuri ambayo naipenda. Hiyo sio category ambayo naweza nikaiweka. Ingawaje ukiniuliza hiyo naweza nikawa na watu wengine tofauti kabisa na wale wanaofanya vizuri kwa sasa. Mpaka hapo nimeeleweka.
Okay. Hapo nina mawili. Yeah, nimekuelewa vizuri, nina mawili hapo. Kwanza umeongea vizuri sana. Alafu mimi ninajua unasafiri sana. Sasa, tuambie unaposafiri, unapokuwa huko airport, unapoenda ma supermarket, ma mall ya huko nje, ngoma za kina nani unazisikia? Tutajie. Sisi hatujafika.
Umeniuliza swali vizuri sana hapo, umenisaidia, umeniokoa, umeniokoa, umeniokoa.
Ehe. Ehe.
Ngoma ambazo mi nazisikia sana kiukweli, kiukweli, kwa bahati mbaya au nzuri,
Twende. Okay. Ehe. Ehe.
nasikia ngoma za Nandy. Kwa bahati mbaya au nzuri, ngoma za Nandy, ngoma za Nandy nazisikia.
Unafanyaje?
Shemeji yangu amenifukuza nisiende nyumbani kwao kumuogelea, kufundisha mtoto kuogelea, ila ngoma zake nazisikia, nitasema
Nandy. Okay.
Nandy.
Ehe.
Ngoma za Jux nazisikia, ngoma za Jux nazisikia sana, ngoma za Harmonize nazisikia sana,
Okay. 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 Uh-huh.
ngoma za Mondi nazisikia sana,
Okay. Uh-huh.
na kwa bahati nyingine mbaya
Uh-huh.
mbaya au nzuri,
Uh-huh.
ngoma za AT nazisikia sana.
Wow, 18.
I swear. Ni ajabu, ni ajabu, lakini nahisi mimi ninavyohisi, nahisi Watanzania ambao wako nje ya Tanzania, ambao wako kwenye mabara yale ya Ulaya na nini, wanapenda sana taarabu.
Ah, okay.
Nadhani yani kwa sababu ndio nyimbo pekee ambazo zimebaki kuwa za Kiswahili tangu kipindi zimeanza, yani hazijabadilika,
Yeah. Play.
zimeweza kufanywa fanya vitu fulani. Kwa hiyo nadhani labda wale mashangazi zetu au wamama zetu wa nini kule, labda watakuwa wanazipenda taarabu kiasi kwamba wamewaambukiza watoto wao au nini, lakini ngoma za taarabu kiukweli zinasikika na nasikilizwa. Mimi nimesikia ni AT.
Oh, wow.
Hizo nimezisikia kiukweli. Hao ndo watu ambao na kiukweli naona nje wanasikika sana. Oh, also Mario. Mario ana ngoma kama tatu ambazo anasikika sana sana sana, ikiwemo ile moja ambayo amefanya na Sho Madjozi ile ama piano, Miamo nayo inapigwa vibaya mno.
Mm. Mm-hmm.
Kuna sehemu nakumbuka nilisikia nyimbo ya Billnass Mabosi, nikaenda nikafuatilia vizuri, nikauliza, nikaambiwa ametoka kulipa. Kwa hiyo basi kama ametoka kulipa inaeleweka, hamna shida. Lakini angalau ana invest kwenye mziki, kwa hiyo nini. Kwa hiyo ndio hao ambao wanasikika tu kwa nje kiukweli.
Okay.
Yeah.
Kuna kitu niliona umepost, sijajua kama uliposti Twitter ila nilikutana nacho. Sijui ulikuwa wapi? Nigeria. Yeah, ulikuwa umeenda Nigeria. Then ukasikia ngoma ilikuwa ya Shoe ya Diamond inapigwa, ukarekodi. Halafu ilienda viral sana hasa Twitter. Nataka kujua ile kwamba okay, mimi ni Idris Sultan, mimi ni mkubwa, lakini yo, ngoja nirekodi hii nimtumie mwanangu. Yani, why did you do that?
Unajua mimi kiukweli ukiachana na huu wenza wenza huu ndo waga unawachembua sana watu. Huu wenza wenza huu ni mambo mengi sana kiukweli. Mimi nikiwa nje ya Tanzania, chochote cha Tanzania nakibeba kwa moyo mmoja, 10,000% mimi nakibeba.
No.
Haijalishi huyo mtu najuana naye karibu, haijalishi huyo mtu ni mimi, maana inaweza kawa ni mimi pia, haijalishi huyo mtu ni wa aina gani, mimi nakibeba 100% Kwa hata nikikuta yani, tena kuna saa uwaga nafanya makusudi kabisa, nikienda kwenye sehemu yote kuna event, naenda tu pale naongea tu hata na jiji, napiga naye story mbili tayari tena na naona nimetambulishwa pale, anajua kabisa huyu ni mtu mkubwa Tanzania.
Mm. Mm.
Nikienda nikiomba nyimbo zinapigwa. Yaani unajua saa ingine tuombe tu, yani unajua saa ingine tuombe tu, yani ndio hivyo, na si waambii watu, si warekodi, si wafanye nini.
Wow.
Hivi vitu vidogo vidogo unaweza kukuta ndio umemuintroduce DJ kwenye nyimbo za Tanzania ambazo alikuwa hazisikilizi.
Wow. Okay.
Before you know it, kuna mtu tu ame
Hii ni exclusive umenipa au ambavyo unafanya hivyo?
live kabisa. Kwani mimi lazima niwe na rekodi? Sio lazima niwe na rekodi.
Wow.
Watu wanaweza wakaenda kuattend tu.
Na unaombea kabisa kuna wimbo fulani kutoka Tanzania.
Naenda pale tu, yani nakumbuka tu ambayo ni ipi ya karibu. Juzi tu wenyewe ambayo nilikuwa nimeenda Korea, wamenipa tu simu sekunde 2. Unajua kuna vitu vingine sio vikubwa sana, unafaa vitu vidogo. Wamenipa mimi simu kwenye ile basi ambalo wamejaa wasanii pamoja na Wakorea, wamejaa mle ndani.
Okay.
Hizo sekunde chache ambazo wamenipa mimi simu niwe DJ, niliacha kupiga nyimbo zote za Mambele,
Okay.
nikaanza kuchomeka za kwetu tu, za kwetu tu, za kwetu tu. Kwa kwenye vitu kama hivyo unakuta watu mmejaa watu wengi tofauti, unaanza kuintroduce watu kwenye new tones, kwenye new sounds na nini.
Wow, that's
You never know, mtu anaweza kaondoka na wimbo mmoja, mara ghafla watu wanaanza kusikiza mziki wenu.
mm-hmm. Mm.
Mkijaga kuuliza mziki ulianza wapi, unaweza kuanza labda kwa kijamaa kimoja kilibonyezaga tu play kwenye basi lililojaa Korea, huwezi kujua. So that's how we should do it.
Yeah. Hongera sana. Unafanya poa sana.
Nashukuru.
Nilikwambia nitakuibia saa 1, naona lisaa linaenda mwisho na natamani hata isiishe because tumekuwa na muda mzuri sana. Lakini hem tuambie mwishoni tutagombea au
Never.
kwa nini
Never. Yeah. Mm-mm. Mm-mm. Yaani amnishiki hata mniletea hapa sasa hivi, yaani sigombei, labda nitagombana.
hauna mpango kugombea?
Kugombea sigombei, labda kugombana nitagombana. Niambieni tu nikagombane wapi, naenda kugombana. Kugombea gombeeni nyinyi, sitaki, hapana.
Lakini kwa nini unavaa sana nguo za kijani? Wewe ni CCM kindakindaki.
Ukiachana na kuwa CCM, the other part ni kwamba kijani nao ni tamu jamani. Ukiachana tu hadi na kwamba ukiona tu kijani unaelewa tu, yaani kataa tu. Hata wenzetu wengine nao wapinzani pia wanaipenda kijani kwa sababu wanaiogopa ogopa tu kuivaa, lakini wanajua jamani, jamani, natamani nivae kijani, unajua kijani inapendeza jamani, lakini ndio nimebanwa na hizi kaki nitafanyaje? Lakini hivyo kijani tamu, yaani rangi fulani hivi ukiitupia, yaani wewe mwenyewe unasema wewe umesha kusikia kikaki kibichi jamani, umesikia wapi?
Mm-hmm. Yeah. Mm.